Mama yangu, pamoja na kuchelewa tulikochelewa, ilikuwa inatakiwa tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani tuwe angalau tumefika hapa, tumeleta chochote kwa ajili ya Waislamu waliomo ndani waweze kupata cha kuweza kuanza kufuturu na kula daku. Lakini tumeona kwanza hii siku ya ili 10 la kwanza na tuje angalau na kidogo tulichokuja nacho. Tumekuja na mchele, tumekuja na sukari na nguo, sabuni. Mimi nasema ni vichache, ilikuwa inatakiwa angalau kwa 10 la kwanza tuje na kilo hata 1000 za mchele. Lakini mimi naomba kwamba kwa niaba ya ndugu zetu ambao wako ndani, kwa heshima yako naomba utupokelee hiki kidogo tulichokuja nacho mama yangu.
Asante, tunashukuru. Hiki sio kidogo, ni kikubwa. Tunashukuru sana. Msaada mlioutoa ni mkubwa, utafika kwa wenyewe. Mmeleta kwa muda wake na kwa wakati wake kabisa, hivyo hatuna budi kusema asante, na ninashukuru kwa niaba ya walioko ndani, tumepokea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Asante sana.
Nashukuru mama yangu, nashukuru.
Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lazima muweke hiyo.
Na baba.
Hii hapa.
Orodha basi naomba ni tumpe katibu aviweze kuvisoma. Lakini mjue kama tuko juani jamani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, chini ya Shehe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, hivi ni vitu ambavyo tulivyovileta katika gereza hili la Butimba, tukiungana pamoja na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya Jamaratul Thamaratul Janna Mwanza Islamic Center. Tumeleta mchele kilo 660, sabuni kilo, sukari kilo 1100,
Miche.
101.
sabuni kilo, sabuni miche 15, vitabu juzuu 10 na masahafu 17, nguo za kina mama na za kina baba, tende boksi moja na pakti 2, mafuta ya kula dumu 2 na lita 5, turubali 1, sabuni za unga pakti 10, misahafu 17, juzuu 12, mafuta.
Sabuni miche 15.
Asante sana, tunashukuru.
Iqra FM.